Assalamu alaikum mja mwenzangu. Leo hasa ningependa kwamba nifanye kuangazia baadhi ya maswala ambayo nahisi kwamba au hulka nayohisi au kupata kwamba inakera sana. Kuna baadhi ya waja au watu wanaokwenda kuishi na watu wengine, yaani yule mtu unayekwenda kuishi naye yupo kwake, yeye ndo mwenyeji wako. Kwa hivyo inakera sana kwamba wewe umekwenda kuwekwa pale, yule ni mwenyeji wako, lakini unakwenda pale na sheria zako, unakwenda pale na kuzindua mambo mageni na mapya ambayo yalikuwa hayapo katika ile nyumba. Kwa mfano, unapokwenda kuishi na mtu, ni muhimu kabisa kwamba ufanye kutumia muda mfupi sana, hata pasi na kuambiwa na mwenyeji, ufanye kuchunguza pale kwake mambo yepi ambayo yanafanywa, mambo yepi ambayo hayafanywi. Kwa mfano kama ni chakula, chakula kinaliwa vipi, saa ngapi na wakati upi. Huwezi kwenda pale pengine katika ile nyumba, chakula huliwa pamoja, watu hujumuika pamoja wakati wa mlo, hasa na wakati huu mbaya wa kiuchumi. Wewe unakuja wakati watu wengine wameshafanya kula, unaingia jikoni, unajiandalia chakula chako wewe peke yako. Au pengine katika ile nyumba umeme huzimwa wakati fulani ukifika, pengine kufikia saa 4 usiku, kila mja katika ile nyumba anastahili kuwa amelala. Wewe walala saa 7, saa 8, umeme bado upo, na pale jamani bills zinalipwa. Halafu angalia, kuna pengine baadhi ya filamu ambazo katika ile nyumba hazitazamwi. Huenda ikawa ni kwa sababu yule mwenyeji wako hazitazami zile filamu au haziruhusu, kwa sababu kuna maadili fulani ambayo yanakuza kwa wanawe. Wewe unakwenda pale, unafanya kutazama zile filamu, mwanzo unahusisha hata watoto wake, unaanza kuwaelekeza, wanashangaa mbona mama au baba haturuhusu kufanya haya. Halafu kuna mambo mengine, kwa mfano lugha inayotumika pale, lugha inayotumika pengine huwa ni ya upole au kuna misamiati fulani haitumiki. Wewe unakwenda pale warusharusha maneno tu, baadaye wale watoto wadogo wa yule mwenyeji wako wanaanza kujifundisha ule msamiati wako mbovu. Jamani, unapokwenda kwa mtu ukawa kwamba wewe ni mwenyeji wake, kwa mfano wewe ni mwanafunzi chuo kikuu, umekwenda mjini, kwa hivyo pengine unaishi na shangazi yako, anaweza akawa ni binamu yako au dadako au kakako, alafu yupo pale ndo mwenyeji wako. Jamani, jifundishe kuishi na watu, jifundishe ni kipi kinafanywa katika ile nyumba, jifundishe ni kipi hakipendwi kufanywa katika ile nyumba, ili ufanye kuishi na watu kwa amani. Huenda wakati mwingine wasikwambie kwamba unakosea kwa sababu hawapo tayari au wanahisi pengine huenda usichukulie ile jambo vizuri. Kwa hivyo ni busara yako kidogo tu unayostahili kuitumia kujifundisha ni mambo yepi hayastahili kufanywa pale, ili wewe na mwenyeji wako muishi kwa amani na asikereke kisirisiri. Mja mwenzangu, unapoishi na watu, jifundishe hulka, tabia, kanuni, mila na desturi za watu hao, ili usije kuwavunjia heshima. Waswahili twasema, jamani, mgeni njoo mwenyeji apone. Usipofanya hivyo utakuwa umekwenda kinyume na itakuwa kinaya cha hiyo kauli. Kwa hivyo jamani, binadamu, jifundishe kuishi na watu hasa wakiwa wenyeji wako vizuri. Na hiyo ndo falsafa yangu, Kaka Bahati.